Moja kati ya stori kubwa kwa sasa mtandaoni ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Dulla Makabila pamoja na mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali Zaiylissa, ambapo inasemekana kwamba Dulla Makabila alimshushia kipigo Zaiylissa na hivyo tayari ndoa imevunjika, Dulla akiwa ameshampa talaka Zaiylissa. Sasa alizungumza katika kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM na amethibitisha ni kweli kwamba ndoa hiyo imevunjika kwa sababu Dulla Makabila tayari amekwisha mpa talaka tatu, na sababu yake ni kwamba anamuelezea Dulla Makabila ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kupaniki na mwenye hasira kali. Anasema kwamba kwa sababu kinachosemekana mtandaoni ni kwamba Zaiylissa amemsaliti Dulla, na hii ni kwa sababu Dulla Makabila amegundua kwamba kuna DJ fulani ambao anaigiza naye kwenye tamthilia ya Jua Kali, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Lakini amekanusha vikali, amesema kwamba tangu ameolewa na Dulla Makabila hajawahi kumsaliti, hajawahi kucheat, na Dulla hajawahi kukuta message ya aina yoyote mbaya katika simu yake au sehemu nyingine. Na mpaka anasema kwamba ilifika stage Dulla anamwambia hauna simu nyingine, kwa sababu labda alikuwa anamhisi hivyo, lakini kwenye simu yake ambayo anaitumia Zaiylissa hakuna kitu chochote kibaya ambacho Dulla alikikuta. Ni kweli anasema alimpiga, na kwa sababu na ugomvi ulitokana na yeye mwenyewe Dulla Makabila. Anasema kwamba hata wakati anaolewa baadhi ya ndugu zake Dulla wakawa wanamuuliza kwamba utamuweza kweli huyu, lakini Dulla alimhakikishia kwamba atabadilika, na kipindi hicho hakuwa tayari kuolewa, lakini kwa sababu ya namna ambavyo Dulla alimconvince ilibidi akubali. Dulla alitumia nguvu nyingi pia kutuma watu kumwaminisha, na basi akaamua kuingia hivyo. So anasema kwamba kwa mujibu wake ni kwamba Dulla ni kama vile bado alikuwa hajakubali vitu vingine viishe, kwa maana labda hakuwa ametulia ama alikuwa na mambo mengine tena, yani kuna vitu ambavyo anaamini alikuwa bado hajamaliza. Kwa hiyo anasema kwamba Dulla, kuna video ambayo ilisambaa mtandaoni, bila shaka alikuwa anaonekana mwanamke mwingine, ambao hii ndio ilikuwa sababu, chanzo ambapo alimuonesha hii video kutaka kupata maelezo kutoka kwa mmewe, lakini mmewe akakasirika na anamuelezea kwamba ni mtu ambaye akiombwa msamaha anataka mtu usamehe pale pale, na yeye ni binadamu, kuna muda anabidi atumie muda kuweza kutulia ili aweze kutoa huo msamaha. Kwa hiyo anasema kutokana na hii issue ya video basi ndio issue ikaanzia hapo, na anasema mpaka kuna muda washasuluhishwa sana katika hiki kipindi kifupi tangu wafunge ndoa. Na anasema kuna siku kaka yake Zaiylissa, shemeji yake Dulla, alikwenda pale nyumbani wanapoishi, lakini Dulla alimpiga mkewe mbele ya kaka yake. Kaka yake akasema hapana, tuondoke mdogo wangu, hapa sio sehemu sahihi, huyu jamaa atakuua kwa sababu hajakaa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imetokea. Na anasema talaka zake alimpigiwa simu na Dulla mwenyewe waonane, lakini akakataa, na hivyo basi zikawa zimetumwa nyumbani kwake. Baada ya hapo anasema akaswali, basi akakubali kwamba alhamdulillah, maisha yaendelee kama kawaida. Lakini kuhusiana na kama aliulizwa vile vile, je, unaweza ukarudiana na Dulla Makabila? Amesema no comment, ni swali ambalo ameshindwa kulijibu, kwa hiyo yuko 50-50. Kwa hiyo ndio hivyo, kama umepita kwenye page zao wote kwa Dulla Makabila utakutana na comments za mashabiki wakimwambia kuhusiana na Zaiylissa, kwa Zaiylissa vile vile. Lakini Zaiylissa anaonekana amesha move on, maisha yanaendelea kama kawaida. Tumeona amehudhuria party kadhaa hivi karibuni, so life goes on. Lakini hicho ndicho ambacho kimetokea kati ya Zaiylissa na Dulla Makabila. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.